بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1441، katika darsa ya risala Manahij wa Usulu Ahli al-Bid'ah للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tulifikia قول ya mwandishi sema min madhahiri jahli ahli al-ahwa ma yali. Hapa atataja orodha ya kuonyesha jahli waliokuwa nayo watu wa bid'a katika alama za kuonyesha kuwa watu wa bid'a wako katika jahli kubwa sana. Qala jahluhum bima dalla alayhi alkitabu was-sunnah wa atharu as-salaf as-salih. Jahl ni ujinga. Nafikiri sina neno lingine la kutumia isipokuwa ujinga. Na najua kuna watu watasema hatuita wajinga. Sasa niseme nini mimi jahil? Sema mwerevu. Jahil ni mjinga. Na haya ndiyo maneno aliyotumia shekhe hapa. Asema jahluhum, ujinga wao, sababu watu wa bid'a ni wajinga. Pamoja na kuwa wao wakasirika kitu, hakuna mjinga ambaye akubali kuitwa mjinga. Na hii yaonyesha uovu wa ujinga. Sasa usawa ni kuwa ikiwa wewe wajijua si mtu wa bid'a, usikasirike basi. Ukikasirika maanisha wewe ni mtu wa bid'a, na ikiwa umekubali kuwa ni katika watu wa bid'a, kubali wewe ni mjinga. Hii lazima ukubali, uweze kukataa. Allah yainak. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kuridhia nafsi yake ujinga. Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam waliomba ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na ujinga. Qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Akajilinda Musa alayhi salatu wassalam, najilinda na Allah kutokamana na kuwa katika watu wajinga. Jahluhum, ujinga waliokuwa nao ahlul ahwa, bima dalla alayhi alkitabu was-sunnah wa atharu as-salaf as-salih. Jinga wa kutofahamu muongozo na maelekezo ya kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na athar za wale wema waliotangulia. Qala Shaykh al-Islam: لكن كثيرا من المتكلمين أو أكثرهم لا خبرة لهم بما دل عليه الكتاب والسنة وآثار الصحابة والتابعين لهم بإحسان. Lakini wengi katika hawa mutakallimin, watu wa ilmu al-kalam al-batil, au wengi wao hawana khibra ya kufahamu dalili za Qur'an na Sunna na athar za masahaba na tabi'in na wale walioendelea kuwafuata kwa wema. Bal yansuru maqalatin yadhunnuha din almuslimin bal ijma' almuslimin. Utamuona anusuru Itikadi akidhania kuwa ndiyo dini ya Waislamu, bali adhania kuwa ni ijmaa ya Waislamu. Wala yakunu qad qalaha ahadun min as-salaf, na ukiangalia utakuta lile jambo hakuna yeyote katika salaf aliyolizungumza wala aliyelisema na kulibainisha jambo kama hilo. Bali thabitu ani salaf mukhalifun laha, bali kilichothubutu kutoka kwa salafu salih ni kinyume na hivyo anavyoeleza yeye na kuitakidi. فلما وقع بين المتكلمين تقصير وجهل كثير بحقائق العلوم الشرعية صارت المناظرات بينهم دولا، يعني hawa mara washinda hawa mara washinda, wakiwa wajadiliana baina wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu ilmu yao wameijengea kulingana na akili zao zinavyowatuma, ni sawa wakaona ni sawa, bali yafikia hali wakasingizia salafu salih jambo ambalo hawakulisema. Kwa mfano, chukua fitna ya khalqul Quran, imefikia hali kuwa Khalifa al-Ma'mun auwa watu na kuwafunga kwa ajili ya itikadi ambayo hakuna yeyote katika salafu salih aliifundisha, lakini akaichukulia ni dini kiasi cha kuwa mpaka akawa auwa watu kwa ajili yake. Ndio haya yanayokusudiwa hapa. Utawakuta ahlul bid'a wal ahwa hawafahamu adilla za Qur'an na Sunna na yale waliokuwa nayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. وقال في درء التعارض: تبين أن قول الذين يعرضون عن طلب الهدى والعلم في كلام الله ورسوله من أصناف أهل الكلام والفلسفة وغيرهم هم من أجهل الناس وأضلهم بطريق العلم. Sema imebainika kuwa kauli ya wale ambao hupuuza kutafuta uongofu na ilmu katika maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, katika watu wa ilmu al-kalam na falsafa na wengineo, hum min ajhali nnas, ni katika watu wajinga kabisa na wapotofu kabisa wa kujua njia ya ilmu. Na hivi ndivyo ilivyo kuwa bid'a siku zote imefungamana na jahl na hamaka, kwa sababu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wahi ambao amewateremshia mitume wake alayhi salatu wassalam. Usawa ni kuwa utafute ule wahi ulioteremshwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ufuate, na huwezi kujua isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam wanafunzi wake ni masahaba wake. Kwa hiyo huwezi kufahamu yale yaliyokuja na mtume sallam isipokuwa kwa kupitia nani? Masahaba. Sasa wewe ukaja ukatunga yako ambayo sio yale aliyokuja na Mtume Muhammad sallam na sio yale ambayo wamezungumza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhum, bila shaka utaingia katika ujinga, upende usipende, na dalili zitakwenda kinyume na vile unavyoitakidi wewe, na ndio mwisho utafanya uadui na wale wanaoshikamana na dalili za Qur'an na Sunna kwa sababu ya kutozifahamu. ومن مظاهر جهلهم سوء الأدب مع الله تعالى. Katika madhhar ya ujinga waliokuwa nao ni adabu mbaya waliokuwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. والخوض في أسمائه وصفاته بغير علم, kawaona wavama katika kuzungumzia kwa porojo tu majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya ilmu, bila ya ilmu yoyote. Lakini na tabajuh waliokuwa nayo, kuna mmoja huwa mara nyingi makhurafi wakituma clip zake andika Imam Masjid al-Aqsa Abu Arfa, wahid dai, yani ukimuona anavyo mutaalim, anavyojiona hakuna kama yeye, mutaalim jiddan. Sasa ngoja nikuonyeshe mfano wa taalum katika maneno yake. Alikuwa azungumzia masala fulani, Asema nahnu na'rifu hadhihi almas'ala qabla an yulad Sheikh al-Islam. Yeye ansahau yani kuwa Sheikh al-Islam amemtangulia kwa karne 7 kule nyuma. Asema ati yeye wajua kuhusu jambo fulani kabla hata Ibn Taymiyyah hajazaliwa, katika hali ya kumtusi Ibn Taymiyyah na kumzungumza vibaya akataja maneno kama hayo. Basi wewe mzee sana, una miaka ngapi? 800 ama 900? Yani ile kujiona kumefikia hali mpaka mtu azungumza maneno hata akilini haingii. Yeye ajua kabla ya kuzaliwa kwa Ibn Taymiyyah. Subhanallah. Tukupe miaka 100 tu kabla ya hapo ulikuwa huko, au miaka 60 mtu ulikuwa huko. Taalum ya hali ya juu. Allahu musta'an. Fatakallamu fi sifati Allah ta'ala bighairi ilm. Kwa wanazungumza katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila ilmu, bita'til wa ta'wil, zungumza kwa kukanusha sifa za Allah, kwa kuzifasiri sifa za Allah kwa tafsiri ambayo si yake wala sio maana yake. Faqalu 'an Allah ta'ala la sam'a lahu wala basar wala haya wala irada wala yatakallam. Allah hana masikizi, haoni, hasikii, haoni, wala hana uhai, wala hana matakwa, wala hazungumzi, wala yardha wala yaghdab, haridhi wala hakasiriki, wala yafrahu bitaubati taibin, wala hafurahi tauba ya mwenye kutubia. Hata kama Mtume salama anasema, sisi tusema la, hatukubali hiyo. Wala yanzilu kulla lailatin, Mtume salama anasema yanzilu rabbuna, Mola wetu ushuka katika kila laila, asema Allah subhanahu wa ta'ala ushuka. Wao wasema wala yanzilu kulla lailatin ila samai dunya, hashuki kila siku katika mbingu ya dunia. Sisi tukataa. Sababu wewe nani? Kuna wahi wapokea? Mimi na katika akili yangu haikubali. Wa hakadha asau al-adaba ma'a Allah subhanahu wa ta'ala watakallamu fi sifatihi bighairi ilm. Hivi ndivyo wakamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, wakazungumzia sifa za Allah bila ilmu. Jamani, hawa watu hawa alafu wanyosha vidole kwa Ahlus Sunna, sema wale hawana adabu. Ni hamna adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hamna adabu na aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna adabu gani mtazungumza nyinyi zieleweke ikiwa Mola wenu mwamkosea adabu? Wa min jahli ahli al-ahwa annahum yalmizuna ulama as-salaf biqisar an-nadhari wa adam at-ta'ammuq fi al-ilm. Katika ujinga wa ahlul ahwa, wao wazungumza kwa kejeli na dharau ulama as-salaf na kusema mtizamo wao ni wa karibu, hawana mtizamo wa mbali, na ilmu yao si ilmu ambayo wamebobea katika ilmu na kukita mizizi, wao ndio wajuzi zaidi. Wa hadha batilun, fa inna salafa kanu ahla ilmin wa dhaka'in lakinnahum waqafu haythu amarahum Allah wa rasuluhu wa man iltamasa ghayra sabilihim halak. Na haya maneno ni batil, kwa sababu salaf walikuwa ni watu wa ilmu na werevu, lakini kwa uwerevu wao walisimama pale pale ambapo Allah amewaamrisha na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kusimama, hawakusonga mbele. Na yeyote ambaye atatafuta njia isiyokuwa njia yao ataangamia. Yeyote atakayetafuta njia isiyokuwa yao huyo ataangamia. Wala wewe si mwerevu sana na kichwa chako si kikubwa sana kuliko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa azungumza majina na sifa za Allah, masahaba wakisikiliza na wakinyamaza, wakichukulia vile vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na wewe pia chukua vile vile walivyochukua masahaba Mtume sallam kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Islam, waman ataahu Allahu ilman wa imanan, na yule ambaye Allah atampa ilmu na iman, nasallallahu yaj'alna minhum, alima annahu la yakunu 'inda al-mutaakhirin min at-tahqiq illa ma huwa duna mustawa tahqiq as-salaf, la fi al-ilm wala fi al-amal. Yoyote mwenye ilmu na iman, yule ambaye Allah amempa ilmu na iman, ajua fika kuwa haiwezekani kwa wale waliokuja baadaye wawe na uhakiki katika ilmu, wamekita mizizi katika jambo la ilmu kuliko wale waliopita, bali watakuwa mustawa wao ni chini ya tahqiqi ya salafu salih, si katika ilmu wala amali. Kwa wewe weza kutafuta ilmu ukaitafuta utakavyoitafuta, huwezi kufika ilmu waliokuwa nayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Fanya utakavyofanya. Sasa usije leo kama yule mmoja katika wazushi akaja akasema al-Imam Malik alikuwa hajui lugha ya Kiarabu vizuri. Sasa ikiwa al-Imam Malik ambaye aliishi asri zile, tena ndani ya mji wa Madina, ambaye watu walikuwa wakizungumza Kiarabu cha kisawa sawa ambacho hakihitaji kusomeshwa nahwu wala balagha wala sarf wala chochote, wakizaliwa wazungumza Kiarabu hawakosei, hawaweki mahali pa rafu nasb, sababu ndio lugha yao, yakataa. Ni kama kwa mfano, piga mfano tu uelewe ninachokizungumza katika lugha yetu hii tunaotumia hapa ya Kiswahili. Mfano mtu akaambiwa amwambie mwenzake aje, atamwambia njoo, sio njoo hapa. Ushamuona Mswahili yoyote ambaye yajua Kiswahili aambiwa amuite mtu akamwambia njaa hupu? Usisikia kitu kama hicho? Njaa hupu itakuwa ni lugha gani? Sasa kama vile Kiswahili watu wakifahamu wale Waswahili wenye kuzungumza Kiswahili wakazungumza kwa namna inavyozungumzwa, wale walikuwa wakizungumza hivyo Kiarabu. Sasa huwezi kuja wewe leo ukajifanya ni mjuzi zaidi katika elimu au katika amali, ukaona umefikia hali kuwa utawafikia wale waliopita. Kila mwenye ilmu ya kisheria na Allah akampa iman atambua kuwa wale wametangulia mbali sana katika ilmu na wametangulia mbali sana katika amali, na yeyote atakayefuata njia isiyokuwa yao ataanguka katika moja katika mawili: jahlun basit, pengine labda hajui akachukua njia isiyokuwa yao, akitanabahishwa atarudi, au aangukie katika aljahl almurakkab, na huu ni yule ambaye ajua akakhalifu kwa kuwa ajua. Sasa aingia kwenye ujinga mkubwa zaidi huu, kwa sababu aingia katika ujinga juu ya ujinga. Na ilmu ni kuwafuata wale wema waliotutangulia. ومن منهاج وسمات أهل البدع الخصومات والمراء والجدال بغير حق. Katika mifumo na alama za watu wa bid'a pia ni mizozo, mijadala bila ya haki, kushindana katika mambo ambayo ni batil. والقرآن ذم الجدال بالباطل وبغير علم، وكذلك السنة وكذلك السلف الصالح والأئمة. Na Qur'an imesimanga mijadala kwa batil, jambo la batil kisha waling'ang'ania na kujadiliana kwa ajili ya kulilazimisha liwe sawa. Na sunna ya Mtume sallam ilo jambo imelisimanga na kulikataza, kadhalika salafu salih na aimma katika hii dini hili jambo amelikataza, na haya utayaona sana kwao. Na kwa kweli bora kwa watu kama hao ukawawacha vile vile, bainisha sunna uachane na wao, kwa sababu ukijadiliana na wao ndio wanapata nafasi ya kutapika ule uchafu waliokuwa nao katika matumbo yao, na huwezi kujua wale waliokuwa pale, je, waweza kustahimili yale watakayoyasikia au la. Ikawa ni sababu ya wengi kuingia katika fitna, waliyadhu billah. Mwanzo Ahlul bid'ah ni watu duni sana kuliko kukaa na wao. Kama angelikuwa ni mtu wa maana mwanzo angefuata sunna. Kwa wabakie vile vile wadharaulike. Na mtu akiwa ni mtu wa bid'a ni hakir, ni mtu amejichagulia nafsi yake kuwa mtoevu, kuachana naye. Tumwambia tutaka mjadala akaogopa kwa sababu tukudharau. Hii ndio jawabu. Ukiona umekuja unataka mjadala bana, wanaogopa, asikuogopa kwa sababu twawadharau. Usiende kulia wala kushoto, twawadharau watu wa bid'a, kwa sababu lau kama angelikuwa ni mtu wa kisawasawa angemfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe umekataa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataka uheshimiwe vipi? Huna maana mpaka ukubali kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaona bana atuambia nini? Hata mbele ya uso wako naweza kukwambia wewe ng'ang'ana tu na bid'a. Ukashika mimi mtu wa bid'a kisha wataka wewe uheshimiwe. La, huwezi kuheshimiwa katika hii dini. Salafu salih walikuwa wakimuita mtu wa bid'a nani? Sahib bid'a alikuwa akiitwa Abu Jahl al-Mubtadi'. Abu Jahl al-Mubtadi' maana ni jibaba la ujinga tu. Usikubali sifa ya bid'a ndugu yangu Muislamu, jambo ovu sana. Na haya mimi nazungumza kwa ujumla, ama nitaja mtu hapa. Ukikasirika ujue ni wewe ndio ninakusudia. Ukiona wewe maneno hayo ukiyasikia wakasirika, ujue basi wewe ndio tunayekudharau kwa sababu ya kukhalifu sunna ya Mtume sallam. Lakini hata wale watu wa bid'a pia wao hujiona ni watu wa sunna. Sasa ikiwa wewe huna shaka kwa njia yako ni sunna, mbona wakasirika zikitajwa bid'a? Wewe si wajijua ni mtu wa sunna, sio? Kwa nini wakitajwa watu wa bid'a wewe wakasirika? Na wewe ukiambiwa wewe ni mtu wa bid'a wasema a, mimi nafuata sunna. Sasa kama wafuata sunna basi wewe jichukulie kama ambaye si wewe unayezungumziwa hapa. Lakini ikiwa haya mazungumzo ya kuudhi, ujue kofia imekutosha, wewe vaa tu. Vaa tu kofia uende nayo, ni yako. Sallallahu an yahdiyana jami'an. Nitasimamia hapo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.
أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة. أفيحارب الحق بالباطل؟